Naam, nikualike sasa katika Mshike Mshike kuweza kukufahamisha yale ambayo tumekuandalia usiku huu. Mimi ni Akida Kilango, na moja kwa moja tunaanza kwa kutazama kile ambacho kimetoka kufanyika muda mchache uliopita, draw ya CHAN 2024 ambayo itafanyika mwaka huu 2025 imetoka kuchezeshwa muda mchache uliopita, na sasa naungana na mwenzangu James Samuel kwa ajili ya kuja kuangalia kile ambacho kimejiri katika draw hiyo. James, karibu sana.
Asante. Karibu wewe.
Naam, ulikuwepo hapa.
Sisi tupo hapa kwa muda mrefu.
Leo tupo hapa wanasema hivyo. Naam, tukianza kutazama kile tutaikiwa pia na kundi hapa, tuanzie nyumbani katika kundi B. Tanzania wapo Madagascar, kuna Mauritania, Burkina Faso, lakini pia Central Africa. Ni kundi la aina gani?
Ni kundi ambalo of course kwenye mchezo hauwezi kujipa uhakika wa 100%. Ni kundi lakini ambalo Tanzania liko ndani ya uwezo wake kwa sababu ukitazama Madagascar, Mauritania, Burkina Faso na Central Africa, hawa wote kwenye mpira wa ndani Tanzania ni kinara kwa maana ya ligi ambazo wao wamekuwa wakicheza. Wawakilishi mara chache sana kuwaona kutoka kwenye mataifa haya wanaweza wakapika kwenye hatua ambazo zinaonekana ziko vizuri, tofauti na Tanzania ambayo mpaka sasa hivi tunapozungumza kwenye michuano ya ndani inayoendelea ya Afrika, bado Simba imeshafuzu quarter final na Yanga ina asilimia kadhaa za kuweza kufuzu kwenda huko, lakini ukienda Madagascar, Mauritania, Burkina Faso na Central Africa ni ngumu kusema utapoint timu gani ambayo inaweza ikawa imefika kwenye hatua fulani nzuri. Nakupa hiyo kwa sababu michuano ya ndani ndio inatoa washiriki wachezaji wa michuano hii.
Wa CHAN.
Kwa kundi A, hili ndio kundi la kifo la michuano hii, maanake mwenyeji Kenya yeye anapata ile faida ya kuwa mwenyeji kwa sababu atapata wale supporters kwa kiwango kikubwa, wachezaji watacheza kwenye maeneo alivyo. Lakini kwa hali ilivyo Kenya sasa hivi hakuna timu yoyote hapa kwa mtazamo wangu yeye anaweza akaingia, kwa maana ya kwamba kwa wachezaji wanaocheza ndani.
James, tukitazama Kenya kwa maisha ya soka walipitia kwa hivi karibuni, hawajapata kushiriki katika mashindano kivile. Unahisi kwa kundi walilomo hivi sasa, yupo Morocco, Angola, DR Congo na Zambia, nini inabidi wakifanye sasa?
Baki kubwa itakuwa ni maandalizi, watumie muda wa kuongezwa, na hapa unaweza ukasema watu ambao kabla ya kupangwa makundi inawezekana walikuwa na hamu ya michuano kufanyika mwezi wa pili, lakini baada ya makundi kupangwa, Kenya inawezekana wanashukuru makundi ligi na michuano kuja kufanyika mwezi wa nane.
Mwezi wa nane.
Hapa katikati watafuta, kwa sababu hata kocha mkuu bado hawana, ligi yao ndio inaozalisha hao wachezaji. Je, hao wachezaji watakao kuwa wamezalishwa muda gani watapata wa maandalizi? Kikubwa ni kufanya maandalizi ya muda mrefu, kwa sababu hata hao wachezaji ambao wataenda kushiriki kwenye hii michuano kutokea kwenye hizo eneo, hayo maeneo kwa wakati huo watakuwa wanatoka off season, kwa hiyo kuna advantage watakuwa wanakutana nayo, lakini ingefanyika mwezi wa pili kwa sasa hivi. Kutoka Morocco tunajua ni nchi ambayo ina Wydad Casablanca, Raja Casablanca, FAR Rabat. Ukienda Angola, vilabu vitatu vinavyoshiriki michuano hii ya sasa inayoendelea. Ukienda DR Congo, bingwa mara mbili mfululizo, Manyema, Mazembe wapo. Ukienda Zambia ni ligi ambayo ina step, licha ya kwamba sasa hivi na yenyewe imeshuka, lakini haiwezi kufanana na Kenya.
Tukija kwa majirani zetu Uganda, wana Niger pamoja na Guinea, lakini kuna timu nyingine mbili ambazo zinasubiriwa hapo kwa ajili ya kuweza kuqualify.
Cranes kwa timu zake anazokutana nazo ni Niger pamoja na Guinea ambayo mji mkuu wake ni Conakry. Ni kundi ambalo liko ana uwezo wa kulimudu kwa aina ya kikosi chake, namna ambavyo wao wamekuwa wakifanya vizuri na nguvu ambayo wataipata kutoka kwa mashabiki wao. Si kundi gumu sana, licha ya kwamba kwenye Q2 na Q1 kuna South Africa, kuna Algeria, kuna Misri, anaweza akatoka hapo. Kuna Gambia, kuna Malawi. Ukitoa Gambia na Malawi possibility huioni sana, lakini kama atakuja Algeria, kama ataingia Misri kwenye hiyo nafasi, au akiingia Afrika Kusini, wanaweza wakaenda kuleta ugumu.
Afrika Kusini. Katika kundi D yupo bingwa mtetezi Senegal, lakini pia wako Congo, Sudan pamoja na Nigeria. Kwa kifupi James.
Ni kundi ambalo unaliona lina taswira ya timu ambazo zinaweza zikaenda kafuzu, though Sudan anaweza akakupa kitu fulani, lakini utofauti wa Sudan ni kwamba anategemea ligi ya Mauritania hususan kwa Hilal ambaye anacheza kule imzalishie wachezaji, licha ya kwamba katika hiyo kikosi cha Hilal yeye ana wachezaji wachache ambao wanatoka Sudan ndani, ila wana timu ndio ile ambayo ilitutoa sisi kwenye qualification. Sisi ni wenyeji, lakini tulipata ile nafasi ya kupasha ile misuli joto.
Kuelekea kwenye hiyo, na Sudan alitutoa kwa mikwaju ya penalty, licha ya kwamba naona Senegal na Nigeria wana nafasi nzuri zaidi ya kwenda hatua inayofuata.
Nikushukuru sana James.
Asante sana na umependeza sana.
Shukrani sana.
Mauritania akudanganya.
Nimepita Ulaya. Nimepita Istanbul. Nimelala Istanbul siku mbili. Naam, huyo alikuwa ni James Samuel. Tukiendelea kutazama mshike mshike, timu ya Simba imeingia kambini kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa mwisho wa makundi kombe la shirikisho Afrika dhidi ya CS Constantine ya Algeria utakaochezwa Jumapili saa 10 jioni katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mnyama Simba ataingia katika mchezo huu akiwa tayari ameshafuzu robo fainali ya michuano hiyo na anachokihitaji ni ushindi ili kuweza kuongoza katika kundi A. Meneja wa habari na mawasiliano klabu ya Simba Ahmed Ali amezungumza na wanahabari.
Leo hii Jumatano, vijana wameingia rasmi kambini kwa ajili ya kuanza mazoezi na wameingia kambini pamoja na wameingia mazoezini pamoja na kuingia kambini kwa ajili ya kuanza maandalizi ya mchezo huo. Sisi Simba Sports Club tunautazama mchezo huu dhidi ya Constantine kama moja kati ya michezo muhimu sana ambayo tunapaswa kufanya maandalizi makubwa ili tukapate matokeo makubwa. Ziko sababu kadhaa ambazo zinatufanya tuingie kwa nguvu katika mchezo huu. Sababu ya kwanza ni kutokana na ukweli ya kwamba Simba Sports Club ni timu kubwa ukilinganisha na timu zote ambazo tumecheza nazo hatua ya makundi kwenye kundi letu, kundi A. Wakati draw ya makundi inapangwa, Simba ndo tulikuwa timu kubwa kwa maana ya favorites kuliko timu zote tatu ambazo tumepangwa nazo. Kwa hiyo unapokwenda mwishoni mwa hatua ya makundi, lazima uoneshe huo ukubwa wako kwa kuongoza hilo kundi. Kwa hiyo tunahitaji kuongoza kundi A ili kuthibitisha kwa vitendo ya kwamba sisi ni wakubwa katika wapinzani wote watatu ambao tulikuwa tumepangwa nao. Lakini sababu nyingine ya msingi zaidi ambayo inatufanya tuutolee macho mchezo huu, licha ya kwamba tumeshafuzu kwenda hatua ya robo finali, lakini tunataka kutengeneza mazingira mazuri katika mchezo wetu wa robo finali. Nyote mnafahamu ya kwamba ukiwa wa kwanza kwenye kundi lako, kwanza kuna raha ukimaliza wa kwanza kwenye kundi, yaani wewe ndo mwenye akili kwenye hilo kundi kuliko wengine wote.
Wakati huo huo, Ahmed Ally amekiri kwamba adhabu ya kufungiwa mashabiki katika mchezo wa Jumapili dhidi ya CS Constantine ni pigo kwao kwa sababu mara zote mashabiki wamekuwa chachu ya mafanikio yao kwenye michezo ya nyumbani.
Sisi Simba Sports Club tumepata pigo kubwa, na pigo lenyewe ni kuzuiliwa kuingiza mashabiki katika mchezo wetu. Tunasema pigo kutokana na ukweli ya kwamba tunafahamu nguvu kubwa ambayo Simba Sports Club tuko nayo inapokuja kwenye swala la mashabiki. Tunafahamu umuhimu mkubwa wa mashabiki katika mechi zetu. Mafanikio yote ambayo Simba tunayo kufikia hapa kuwa timu ya sita kwa ubora Afrika imechagizwa na kutokana na uwepo wa mashabiki wetu. Tuzo ambayo tunaishikilia mpaka sasa ya mashabiki bora imetokana na uwepo wa mashabiki hao. Sasa hao mashabiki bora ambao tunajinasibu nao hawatakuwepo siku ya mchezo wetu tarehe 19. Unaweza ukaona inauma kiasi gani. Yaani wale watu bora ambao nyinyi mnajivunia nao wamezuiliwa wasiingie uwanjani siku ya mchezo. Kila mtu aliona kile ambacho kilitokea katika mchezo wetu na Sfaxien siku ya tarehe 15 ya mwezi wa 12 mwaka jana. Hakuna muda wa kudadavua kiundani nani alifanya kitu gani, nani alisema kitu gani. Ili mradi tayari hukumu imeshatoka kutoka kwenye mamlaka husika za kimpira ambao ndio wasimamizi wakuu wa mpira. Maana yake hatuna budi sisi kama Simba Sports Club kuitumikia adhabu hiyo, na tayari tumeshaanza kuitumikia adhabu hiyo tangu jana ambapo tumepokea hukumu. Wapo ambao wanasema tulifahamu ya kwamba hii adhabu imetoka muda mrefu, tukaamua kuuchuna na kuendelea na mipango mingine.
Uzuri ni kwamba kwa kulipia kisimbuzi chako utaweza kushuhudia mchezo huo mubashara kupitia kisimbuzi chako cha Azam TV. Tukiwageukia sasa, wananchi Yanga watafanya mazoezi kesho uwanja wa Benjamin Mkapa, ikiwa ni maandalizi kabambe kuelekea mchezo wa kufa au kupona dhidi ya MC Alger utakaochezwa Jumamosi katika dimba hilo. Kwa mujibu wa ofisa habari wa Yanga Ali Kamwe, mchezaji Yao Kouassi hatakuwa sehemu ya mchezo huo kutokana na kufanyiwa upasuaji, huku Max Nzengeli akiendelea kuimarika.
Kesho siku ya Alhamis, kwa mujibu wa taratibu ambazo zimewekwa, kikosi chetu cha Young Africans kitafanya mazoezi kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Hivyo nitumie fursa hii kuwaalika pia ndugu zangu waandishi wa habari kuja siku ya kesho pale Benjamin Mkapa. Mtakuwa na dakika 15 za kuweza kukava story hiyo, na wanachama na mashabiki wa Young Africans pia ambao mtakuwa mnahitaji tiketi zitapatikana pale nje ya uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Hivyo na nyie mnakaribishwa kwa wingi kuja kuipokea timu yenu ikiingia kwenye mazoezi. Na ndio Ulaya, moment kubwa kama hizi ikiwa zinakaribia, mashabiki huwa wana play part yao kwenye kila moment kuelekea huo mchezo. Jana mlivyokwenda kuipokea timu airport ilikuwa safi pale, kuna ujumbe mliwapa wachezaji, na kesho mkija pia kuwapokea wanavyokuja kwenye mazoezi, utakuwa ni message nyingine nzuri mnaipeleka kwa wachezaji, na wao wataanza kuhisi kwenye vifua vyao kweli kuna moment kubwa ya kuielekea siku ya Jumamosi kwenye mechi dhidi ya MC Alger. Kuhusu majeraha kwenye kikosi chetu, wachezaji wote ambao tulisafiri nao kwenda nao Algeria, alhamdulillah wote wako fit na wamerejea wakiwa salama hapa Dar es Salaam Tanzania. Wachezaji ambao walikuwa na injury ambao tuliwaacha hapa, nichukue fursa hii kuwapa taarifa mchezaji wetu Kouassi Attohoula Yao, yeye amefanyiwa operation mbili ya goti na operation ya enka. Hivyo mchezaji Kouassi Attohoula Yao hatakuwa sehemu ya kikosi cha Young Africans kitakachocheza mchezo wa siku ya Jumamosi, na kwa mujibu ya taarifa ya daktari, Kouassi Attohoula Yao atakuwa nje ya uwanja kwa wiki zitakazoanzia 4 na kuendelea. Mchezaji Maxi Mpia Nzengeli yeye anaendelea vizuri na tunatazamia kuwa naye kwenye sehemu ya mazoezi ya kikosi chetu, na kama mwalimu ataona fitness yake imefika pale ambako anaweza kumatch na wenzake kwenda kwenye mchezo mkubwa, basi atapewa nafasi. Lakini kwa taarifa yake ya majeraha, Maxi Mpia Nzengeli yeye anaendelea vizuri na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo.
Kocha mkuu wa Yanga Princess Edna Lema ameitakia heri timu ya Yanga ya wanaume kuelekea mchezo wa Jumamosi wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya MC Alger, huku akikiri hautakuwa mchezo rahisi kwa wananchi.
Ni mchezo ambao utakuwa na pressure kwa sababu ni mechi lazima ambayo washinde kwa upande wa Yanga. Nafikiri wakishinda Waarabu inaweza ikawa ni story, lakini sio kwetu sisi wa Tanzania. Na Yanga wanaamini hii ndio chance yao ya mwisho ya kuwapeleka hatua nyingine. Kwa hiyo maandalizi yatakuwa ni tofauti na mechi nyingine ambazo zimepita. Umakini utakuwa mkubwa hasa kwa wachezaji, kwa sababu management na benchi la ufundi wameshatoa kile ambacho wao wanaamini tumefikia mwisho. Kwa hiyo ni jukumu la wachezaji sasa kwenda kuamua kutafuta matokeo, kwa sababu ni mechi ambayo inahitaji kuona quality ya wachezaji, namna ambavyo wanaweza kuamua mechi ngumu kama hii. Kwa hiyo naamini kwa quality ya wachezaji ambao Yanga wanayo, wanaweza kwenda kufanya kitu kizuri na kitu bora kushangaza watu, kwa sababu mechi ya kwanza alipoteza goli 2-0 ugenini, na tunafahamu kikawaida Waarabu wametuzidi kimpira, lakini siku za karibuni tumeweza kushindana nao. Tumeshatoka kwenye kufungwa 5, kufungwa 4, 3, tunaweza tukawafunga kokote kule. Kwa hiyo sina shaka na quality ya Yanga. Cha muhimu ni kuwaombea tu waamke, wawe na siku nzuri kazini, waweze kupata matokeo mazuri.
Mjumbe wa zamani wa kamati ya utendaji ya Simba na mwanachama wa klabu hiyo Saidi Tuli anaamini timu yake itashinda dhidi ya CS Constantine na kuongoza kundi A katika kombe la shirikisho Afrika.
Mimi nadhani bado pamoja na kwamba Simba imefuzu, lakini bado ni mechi muhimu kwa sababu kwenye haya mashindano pia kuwepo katika nafasi ya kwanza inakuwa ni jambo muhimu zaidi. Kwa hiyo mimi nadhani bado nguvu inaweza ikatumika ile ile kuhakikisha kwamba Simba inashinda huo mchezo. Lakini pia Sio vizuri kwa timu kuzoea kufungwa, kwa sababu Simba mechi ya kwanza imefungwa na hii mechi ya pili kitu ambacho wanatakiwa ni lazima kupata ushindi ili iweze kupata nafasi hiyo ya kuwa kwenye grupu, kuongoza grupu, lakini pia kutozoea ile tabia ya kufungwa. Kwa hiyo naamini mechi ya Jumapili itakuwa ni mechi nzuri na klabu ya Simba inaweza ikapata ushindi.
Licha ya klabu ya Simba kukutana na rungu la CAF la kucheza mchezo wake wa Jumapili bila ya mashabiki, baadhi ya wanachama wa klabu hiyo wameonekana kuwa hawana wasiwasi na matokeo chanya ambayo timu yao inapaswa kuyavuna kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa.
Na imani kubwa ya klabu yetu, tuna wachezaji wazuri, vijana wana uwezo wa kucheza mpira. Naamini mwaka huu klabu yetu inakwenda kufika mbali na inawezekana tukarudia historia ambayo tulishaiweka hapo nyuma ya kufika fainali ya kombe la CAF. Na sasa naamini kabisa kombe hili la shirikisho kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na ninavyoona timu yetu vijana wanavyopambana, basi tunakwenda kurudia historia ile ama pengine kuweza kuchukua kabisa kombe lenyewe.
Sisi tutapokwenda tumuogopi timu aina yoyote hapo, zaidi ya sisi kushinda na tuende katika nusu fainali, ikiwezekana mpaka fainali, kwa sababu katika fainali tuliofika katika kafu ile tuliofungwa na Sela Bijani, mimi nilikuwepo pale uwanjani na shauku kwamba tufikie lengo hilo, lakini ninachoshukuru sasa hivi Simba tuko pamoja na wachezaji wetu wanapambana, tumepata wachezaji wa kupambana.
Timu tumeunda upya na ile timu na wachezaji wa vijana, na wachezaji vijana wanaweka mwelekeo, wanatafuta nao majina waende mbele, sio baki Simba. Simba tuna tabia kwa wachezaji. Wachezaji wakifanya vizuri wanaomtaka tunauza. Sasa mimi nina hakika wachezaji wetu kwa nao sasa hivi tunaweza tukafanya vizuri zaidi.
Baada ya shirikisho la soka Afrika CAF kusogeza mbele michuano ya CHAN 2024 hadi mwezi Agosti mwaka huu, bodi ya ligi Tanzania imeanza mchakato wa haraka wa kurekebisha ratiba ya ligi kuu ya NBC ambayo itarejea juma la kwanza la mwezi Februari. Ofisa mtendaji mkuu wa bodi hiyo Almasi Kasongo amezungumza na Mshike Mshike.
Hapo awali tulitoa taarifa ya kupisha Mapinduzi Cup na kupisha mashindano hayo ya CHAN ambayo yalikuwa yanaanza Februari 1 mpaka Februari 28. Mapinduzi imekwisha, CHAN haipo tena mpaka Agasti. Kwa hiyo hakuna namna ambavyo tunaweza tukafanya isipokuwa ni kurudi sasa kwenye ligi. Tunarudi kwenye ligi. Namna gani tunarudi, lini tunarudi? Nafikiri sasa maafisa wa ligi pamoja na afisa mtendaji mkuu tunajifikirisha, lakini pia nafikiri leo tutakuwa na kikao na wenzetu wa vilabu vya ligi kuu ambao ndio wadau wakubwa. Lakini plani tuliyokuwa nayo ni mwanzoni mwa mwezi ujao ya ligi iweze kuendelea pale ilipoishia. Ni imani yangu kwamba huo mpango utafanikiwa ili tuweze kuokoa msimu wetu. Kama unavyojua msimu wetu unaanza Agasti unakwisha Mei, na tulikuwa tunasimama takriban miezi miwili. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba tulikuwa tunakwenda kutoboa, Waswahili wanasema. Badala ya Mei, tafsiri yake tulikuwa tunafikiria kwenda kumaliza mwishoni Juni huko. Lakini bahati mbaya ama bahati nzuri, CHAN haipo tena mwezi wa pili, ipo mwezi wa 8. Hakuna namna zaidi ya kurudi kwenye ligi. Kwa hiyo nafikiri mpaka jioni tutakuwa tumewasiliana na wenzetu kwa maana ya vilabu. Nafikiri baada sasa ya jioni ama kesho tutakuwa na position nzuri ya kuweza kusema ligi inaanza lini. Lakini kwa mipango kama bodi na shirikisho la mpira wa miguu tuliokuwa nayo, mipango ya awali ni wiki ya kwanza ya mwezi wa pili ligi yetu iweze kurejea na kuendelea pale tulipoishia.
Namni Almas Kasongo huyu akizungumzia kuhusu kurejea kwa ligi mwanzoni mwa mwezi Februari. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ametangaza dhamira ya kuunda kamati maalum ya kitaifa hivi karibuni itakayokuwa na jukumu la kumshauri namna bora ya kuendeleza mpira wa miguu huko Zanzibar baada ya kubaini kuwepo kwa vipaji vingi. Rais Mwinyi ameeleza kuwa hatua ya timu za Zanzibar kulibakisha Kombe la Mapinduzi kwa mwaka wa tatu mfululizo kunaashiria uwezo mkubwa wa soka na vipaji vilivyopo. Hivyo Rais Mwinyi ameizawadia timu ya taifa ya Zanzibar, Zanzibar Heroes, shilingi milioni 50 baada ya kulitwaa Kombe la Mapinduzi 2025. Mtumwa Saidi ana taarifa zaidi.
Akizungumza katika hafla maalum aliyoandaa kwa ajili ya wachezaji wa timu hiyo, Katika viwanja vya Ikulu. Rais Mwinyi ameeleza kuwa timu hiyo imeletea heshima kubwa Zanzibar na kudhihirisha kuwa kuna vipaji vingi vya soka hapa nchini vinavyopaswa kuendelezwa katika maeneo mbalimbali.
Mpango vile vile wa kuunda kamati ya ushauri kupendekeza kwangu jinsi gani tunaweza kuifanya soka yetu ikawa bora zaidi hapa Zanzibar. Na hii kamati itakuwa na wabobezi katika masuala ya michezo ili wanipe ushauri vizuri, lakini nia na madhumuni tuwe na timu imara sana, timu nzuri hapa Zanzibar.
Dkt. Mwinyi amesema mafanikio ya Zanzibar Heroes kuna kila sababu ya serikali kuendelea ujenzi wa akademi za soka kila mkoa kwa lengo la kuibua vipaji vipya, huku akibainisha kuwa tayari wagunduzi wa vipaji vya soka wa nchini Uturuki wameonyesha nia ya kuja Zanzibar.
Kuna mpango wetu huu wa kujenga academies. Tutakuwa na academies kila mkoa ili tuibue vipaji. Lakini nikapata simu kutoka kwa wale scouts wa talents kutoka Uturuki. Wakanambia tulikuwa tunatizama hiyo mechi, tunaona mna vijana huko wanatufaa. Vipi tuje? Nikamwambia njooni. Watakuja ili waweze kutizama vijana na waweze kuwachukua kwenda katika timu zinazocheza Ulaya. Kwa hivyo nimefurahi sana kupata ile simu. Maana yake ni nini? Maana yake hata wenzetu wanaona vipaji tulivyokuwa navyo.
Kwa upande wake, Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, Tabia Maulid Mwita amewashukuru wadau mbalimbali waliofanikisha mashindano hayo.
Tuishukuru sana ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais kwa jitihada kubwa za kufanikisha, lakini tuwashukuru ndugu zetu wa Azam Media, tuwashukuru ndugu zetu wa TRA, tuwashukuru ndugu zetu wa NSSF. Tunashukuru viongozi wenzetu wa Baraza la Wawakilishi, ambapo Mheshimiwa Spika atapata nafasi ya kukabidhi shilingi milioni 10 ikiwa ni zawadi ya vijana wetu wa Zanzibar Heroes.
Rais wa Shirikisho la Soka Zanzibar, Suleiman Mahmoud Jabir, alitumia fursa hiyo kumkabidhi Rais Mwinyi Kombe la Mapinduzi, huku kocha mkuu wa timu hiyo Hemedi Morocco akimpongeza rais kwa kuwa mstari wa mbele katika soka visiwani Zanzibar.
Sisi ni imani yetu kabisa na tumeionyesha dunia, nasema tena kuwa Zanzibar kama tunapata fursa na kupata nafasi katika mashindano ya kimataifa, mimi naamini kabisa tunaweza kufanya makubwa na mazito zaidi.
Nafikiri huu nitakuwa ni mwendelezo sasa. Tungependa kuona tunaendelea kucheza hizi mechi na Zanzibar Hero iwe hai, sio? Kwa hivyo me nishukuru tumeanzia vizuri na naamini kwamba tukiendelea kwa spirit hii tunaweza tukafika mbali zaidi katika sekta ya michezo, especially kwenye national team katika visiwa vya Zanzibar.
Kutupa hamasa zake, kututia changamoto mpya, kutupa ari zaidi. Kwa tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, azidi kutusapoti na tumeipokea zawadi yake kwa mikono miwili.
Timu ya taifa Zanzibar Heroes Januari 13 katika uwanja wa Gombani ilifanikiwa kushinda mashindano ya Kombe la Mapinduzi kwa kuifunga timu ya taifa ya Burkina Faso kwa goli 2-1. Kutoka Zanzibar, Tumwa Saidi, Azam Sports.
Wadau mbalimbali wa soka nchini wametoa maoni yao baada ya shirikisho la soka Afrika CAF kuahirisha fainali za Kombe la Mataifa Bingwa Afrika CHAN 2024 hadi mwezi Agosti mwaka huu. Miongoni mwa wadau hao ni ofisa mtendaji mkuu wa zamani wa Simba Imani Kajula na mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Isa Masudi.
Niweze kusema kwamba kuahirishwa kupelekwa mwezi Agosti ina baraka zake. Moja ni kwamba michuano hii inafanyika kwenye nchi tatu za Afrika Mashariki kupitia kitu kinaitwa Umoja Bid. Kwa maana yake ni kwamba Tanzania, Kenya na Uganda ndio wanaoandaa. Na michuano kama hii hatuangalii tu swala la viwanja vya kuchezea mechi, lakini pia kuna viwanja vya mazoezi ambavyo navyo vinakuwa viwe kwenye standard za hali ya juu. Kwa maana yake ni kwamba kusogezwa mbele kutatoa fursa pana zaidi ya kuhakikisha kwamba maandalizi yanakamilika kwa ufasaha zaidi. Lakini mimi nadhani hapa msemo wa Kiswahili ndio unafanya kazi. Chelewa ufike salama. Usalama wa hapa ni kuhakikisha kwamba tunachelewa, lakini miundombinu yote inayohusiana na michuano hii iwe katika ubora wa hali ya juu. Kimsingi ni kwamba michuano hii pia inatumika kuitangaza nchi.
Kama viwanja havitakuwa kwenye standard, kutakuwa kuna malalamiko, maanake hata lengo lote tulikuwa tumelenga hatutaweza kulipata. Lakini mwezi wa 8 inatupa fursa pana zaidi ya kuweza kufanya maandalizi katika ubora wa hali ya juu na kuweza kutangaza nchi na kuvutia watu ambao wanaweza wakaja kwenye ushiriki wake, na hata raia wa kawaida, wafanyabiashara wa Tanzania na wakafaidika zaidi.
Lakini vile vile katika kipindi hicho kama una kumbukumbu nzuri, timu zetu hizi za Simba na Yanga ndio kipindi ambacho tunaanza maandalizi ya mashindano mbalimbali ikiwepo Simba Day na ile siku ya Mwananchi. Kwa hiyo sisi wanatupa kama viongozi wa hivi vilabu wanatupa wakati mgumu wa kuangalia tena jinsi gani tuna shift kutoka katika huo mwezi, aidha kurudisha nyuma au kupeleka mbele baada ya mashindano ya CHAN katika kuandaa hayo matukio yetu. Kwa hiyo mwisho wa siku, lakini baba wa mpira Afrika ni CAF, inabidi tumsikilize anasemaje. Yeah.
Kwa upande wa meneja uhusiano na mawasiliano wa Azam Media Limited Christina Koroso amesema kuahirishwa kwa CHAN 2024 kutatoa nafasi ya maandalizi mazuri zaidi, huku akiahidi burudani zaidi kwa watazamaji wa Azam TV.
Mimi niseme tu kwa mtazamaji wa Azam TV na msikilizaji wetu wa UFM kwamba ifikapo mwezi wa 8 mwaka huu, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Baraza la Michezo watakuwa wamejiandaa kwa asilimia zaidi ya 100 kama ulivyosikia viongozi wakiongea leo, na Watanzania wajitayarishe kupata maudhui mazuri sana yaliyo bora kupita maelezo. Na naongea hivi kwa sababu pia na mimi niko kwenye sehemu ndogo ya mapishi ya maandalizi ya CHAN na AFCON. Kwa hiyo ninaongea kwa confidence kubwa sana kwamba sidhani kama tunapaswa kunung'unika au kulalamika. Sisi tunapaswa, kama ni moja ya nchi ambazo zina host haya mashindano, basi tulipokee hili jambo positively kwamba tumepewa nafasi kubwa ya kuweza kujiandaa kwa ukubwa ili dunia iweze kuijua Tanzania, uwezo wetu kwenye soka, kwa sababu sasa hivi kwenye soka Afrika huwezi kuiongelea soka la Afrika usiongelee Tanzania. Sisi tukiwa ligi namba 6 duniani, ukiongelea mafanikio makubwa ya under 17, under 20 ambayo tunayashuhudia sasa hivi, ina maana kwamba shindano kama hili la CHAN ni sehemu kubwa ya sisi kujiandaa na AFCON. Kwa hiyo tumefurahi kwamba ifikapo mwezi wa 8 tutaionyesha dunia kwamba Tanzania ipo tayari kuhost mashindano makubwa zaidi na zaidi, kwa sababu haya mashindano yanatuweka sisi kwenye nafasi ya kujiboresha. Umeshasikia vinaongezwa viwanja vingapi vya mazoezi, ushaona kinachojengwa Arusha, umeona maboresho makubwa ambayo yanafanyika Benjamin Mkapa sasa hivi. Kwa hiyo hii ni sehemu au niseme ni chachu ya kuboresha miundombinu mbalimbali ambazo zitafanya ulimwengu utake kuleta mashindano makubwa Tanzania. Kwa hiyo mwezi wa 8 sisi tumefurahia, tupo tayari, na hata sasa hivi wangesema tunafanya mwezi wa pili, sisi Tanzania tuko tayari. Lakini kwa sababu wametupa muda, ina maana kile ambacho tumeshakifanya tunaenda kukiongezea nguvu zaidi ili mwezi wa 8 dunia ijue kwamba kuna nchi inaitwa Tanzania na imehost CHAN na inajiandaa na AFCON 2027.
Tukiendelea kutazama mengine katika Mshike Mshike, shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF kwa kushirikiana na shirikisho la soka Tanzania TFF limefanya bonanza maalum katika uwanja wa KMC Complex linaloitwa CAF Girls Grassroots Festival, ikiwa na lengo la kuwaleta pamoja wadau, walimu na wawezeshaji wa soka ili kuchagiza na kukuza soka la wanawake, ikiwa sehemu ya hamasa kuelekea fainali za michuano ya Gift chini ya umri wa miaka 17 itakayofanyika Januari 18 katika uwanja wa Azam Complex. Viongozi mbalimbali wa soka waliojitokeza kwenye tukio hilo wameeleza umuhimu wa kuendeleza soka la wanawake hapa nchini.
Ni sehemu ya kuangalia ni kwa namna gani tunatekeleza yale malengo ya kuwafanya wanawake waweze kusimamia mpira wa miguu. Na watoto walioshiriki ni watoto wa kike ambao wameweza kufanya tournament hii, ambapo upande wa kwanza walikuwa wanafanya festival, ilikuwa imejumlisha mechi pamoja na mazoezi ya kiufundi, lakini upande wa pili walikuwa wanacheza mechi moja kwa moja.
Kwetu sisi kama shirikisho ni kuona ni namna gani tunaweza kuendelea kuratibu activity kama hizi, sio tu kwa sababu ya shindano la CAF ambalo linafanyika, lakini kuona kwamba umma wa Watanzania na jamii ya Watanzania Inaweza sasa kuwepo viwanjani na especially kundi hili maalum sana, kundi la wanawake ambao kwenye nchi ya kwetu sisi bado hatujafikia kwenye level ya juu sana. Tuko kwenye level ya promotion, kwa hiyo lazima tuendelee kupromote game ya football ili tupate watu wengi wanaokuja kwenye mpira, na kutokea kwenye hiyo idadi kubwa ya watoto wa kike wanaokuja kwenye mpira, eventually tutakuwa kwenye nafasi nzuri ya kupata ambao watakuwa na ubora na ambao ndo hao mwisho wa siku watapaswa kucheza kwenye mashindano mbalimbali na kuiwakilisha nchi yetu either kwenye level za clubs lakini pia kwenye national teams.
Ni kitu kizuri ambacho kimefanyika kwa sababu tunahitaji kuencourage ya watoto wadogo ambao wanakuwa, kwa sababu sisi tumetangulia kama senior kwenye mpira wa miguu, so kuna vitu vingi ambavyo vya kujifunza wao kama wao kuhakikisha kwamba wanatimiza malengo yao, kwa sababu wao ni vijana wadogo, wanatakiwa kupita kwenye njia sahihi, wanatakiwa kupata ushauri kwa watu ambao tumetangulia, kwa watu ambao wanaongoza. Kwa sababu ya mashindano pia unaona kuna mashindano ya Gift Tournament yanafanyika hapa kwa ajili ya watoto wa kike. Nafikiri hata wao ambao wameshiriki grassroots hiyo wanaweza kuona ni namna gani wale ambao wanacheza haya mashindano wanaweza kawa kioo kwao, au pengine sisi wachezaji wa zamani, kwa sababu tumepitia changamoto nyingi ambazo hatupaswi kushindwa kuwaambia wao kama wao ili waweze kutimiza malengo yao.
Tunawashukuru TFF, tunawashukuru FIFA, CAF kwa kutupa mwaliko huu. Ni kitu kizuri, ni kitu kizuri kwa sababu si mara ya kwanza TFF kufanya jambo kama hili. Tumekuwa tukilifanya, mimi nimekuwa nikilifanya wakati nacheza, lakini pia kwa sasa sio jambo baya, ni zuri kwa sababu linahamasisha watu wengine kuendelea kupenda mpira wa wanawake na kujitokeza kwa wingi.
Tamati ya Mshike Mshike, kwa niaba ya timu nzima, mimi ni Akida Kilango, uwe na usiku mwema.